Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi kingine kama kawaida ya Alhamisi, tunakuwa na vipindi vya Bible Study kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku katika muda wa Dallas. Na leo tunaendelea na kipindi kilichokianza wiki iliyopita chenye kichwa cha habari kinachosema ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Hiki kipindi kinaletwa na mtumishi wa Mungu kutokea pale Dar es Salaam, Tanzania, mwalimu na mhubiri Valence Vincent. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Na basi tuende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, ni furaha na heshima tupu mbele yetu kusogea mbele ya kiti chako cha rehema ili kuunganisha madhabahu yetu hii ya Bible Study na madhabahu yako Mungu. Tumekuja Mungu ili kujifunza kutoka kwako, kwa sababu Mungu kwako ndiko kuna maneno ya uzima na kwako ndiko kuna maneno yote ya kutusaidia kushinda changamoto za dunia. Wakati huu Mungu, ninakwenda kumweka mtumishi wako Mwalimu Valence Vincent, kuhani wa zamu kwa siku ya leo, ili apate kutuhudumia. Nasi Bwana tuko tayari kupokea kutoka kwako kupitia kwake, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya kipindi kizima, dawati la Bible Study au Umoja Church, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote mlioingia katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile baba mchungaji Baba Nasua kwa kuweza kutufungulia sala ya jioni kwa siku ya leo. Niwakaribishe wote katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Kama tunavyokumbuka basi somo linaitwa Ndoto na Maono, unavyofahamu wa rohoni, ndoto na maono. Leo itakuwa ni sehemu ya pili ambayo tutaianza rasmi. Kwa kawaida basi line zetu kwa hivi sasa zinakuwa katika mute na wote tupo katika mute. Dakika kama 40 zijazo utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu ule tuliojiwekea. Tunawashukuru wale wote ambao wameweza kuweka zile flyers ambazo tulikuwa tumezituma katika status ya WhatsApp, lakini tunakupa tena nafasi ya mwisho uweze kukaribisha watu wengine watatu popote pale walipo. Forward ile flyer ukiwa taarifu kwamba kipindi ndio kinaanza rasmi. Naam, part 1 ilikuwa ni wiki jana Septemba 3. Mwalimu alianza na tuliweza kusimama na Wakolosai 1 mstari wa 9. Alibuild from there, Wakolosai 1 mstari wa 9, na katika yale ambayo aliweza kufundisha mengi tuweze kunukuu ni pamoja na kwamba alizungumza kwamba kuna hekima ambaye anakupa uwezo wa kupambanua mambo ya busara, na alitufahamisha vile vile kwamba kuna ufahamu wa rohoni kama ule ambavyo kimwili unavyoonekana kwa nje na vile ambavyo unaweza kuwa unajitambua kiroho. Kwa hivyo alisimama katika hicho, aliweka mifano mingi kabisa na maswali yalikuwa mengi ya kusisimua. Kwa siku ya leo basi nitamkaribisha hapa rasmi, ataanza katika sehemu yetu ya pili, na nitoe angalizo basi kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu zaidi kwa sababu mtumishi yupo katika semina kubwa tu inayofanyika pale Dodoma, Tanzania, makao makuu ya chama na serikali Dodoma. Ametoka katika semina ile masaa machache tu yaliyopita, siweza akapata muda wa kupumzika kwa maana ya kulala, but tulipoongea naye muda mfupi uliopita alikuwa yuko standby, yuko excited kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu hii ya pili ya ufahamu wa kiroho ndani ya ndoto na maono. Basi naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe mhubiri na mwalimu Valence Vincent wa huduma ile ya Nuru Ing'aa Gizani kutoka pale Sinza Mori, Tanzania, lakini kwa hivi sasa akizungumza live kutoka pale Dodoma, Tanzania. Karibu sana mtumishi.
Tunakuona pale, nafikiri line kidogo.
Mungu aliye hai
Amen. Sasa unasikika.
kunipa na kushukuru sana kiongozi na unaongoza prayer line hii. Mungu akubariki sana Bible study hii. Namshukuru pia Mungu kwa kibali hiki alichonipa katika jina la Yesu Kristo. Nipende pia kuchukua nafasi hii kumshukuru mchungaji Absalom Nasua, kiongozi wa makanisa ya Umoja Church hapo Dallas, na dada Priska ambao amekuwa katika kuongoza Bible study hii. Kama alivyosema kiongozi Jerry Mkony, ni kweli nazungumza kutoka kwenye makao makuu ya Tanzania hapa Dodoma, ambao tumekuwa na kongamano la maombi la siku 4 na tunaendelea vizuri. Na hapa kabisa niko standby, pia niko na bishop rafiki yangu anaitwa Jesse Jonathan. Naomba salimia aseme haya alafu nitaendelea. Karibu.
Bwana asifiwe wapendwa. Nashukuru Mungu tena kwa ajili ya kuwasalimia.
Amen, amen, amen.
Ninamshukuru pia mchungaji, nimesikia anaitwa Msua, na pia Jerry rafiki yangu niliongea naye jana, pamoja na Priska. Mungu awabariki. Mimi naitwa Pastor Jesse Jonathan, nasimamia makanisa ya CRC kule Dar es Salaam, na tulikuja na mtumishi wa Mungu Valence Vincent huku Dodoma kwenye kongamano la maombi ya kuombea taifa na uchaguzi na mkoa wa Kasege. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana, na ninachukua nafasi hii pia nimeingia kwa prayer line kwa namba yake, kwa sababu wakati mwingine namba yangu kidogo ilikuwa inakataa, basi nikawa nimetumia namba yake. Huku kuna kitu kinaitwa line hii inaweza ikakataa, basi nikawa nimetumia namba yake kuingia. Basi Mungu awabariki sana. Naomba muweze kukaa sasa tayari popote ambako mnasikiliza somo hili, litakusaidia sana. Ni somo ambalo linachukua nafasi kubwa sana katika mambo ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Na wiki iliyopita ile tarehe 3 nilizungumza kwamba hili somo linaitwa ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Na wiki iliyopita nilizungumza kipengele kimoja tu cha ufahamu wa rohoni. Na ninaomba kwa yote anayenisikiliza ambaye hakuweza kupata yale mahubiri, unaweza ukawasiliana na viongozi wa hii Bible Study hapo Dallas, wanaweza wakakutumia ukaipata, ili tusiwe na vitu vingi vya kuzungumza. Lakini kama alivyo summarize Jerry, nilisema kabisa kuna ufahamu wa rohoni na ufahamu wa mwilini. Na ufahamu wa rohoni tumeupata kwenye Wakolosai 1:9, Paulo akiwaombea hawa Wakolosai wapewe ufahamu wa rohoni. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia habari zenu, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mjaze maarifa ya mapenzi yake katika ufahamu, hekima yote na ufahamu wa rohoni. Nilisema kuna ufahamu wa mwilini na ufahamu wa rohoni. Na kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kuwa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ufahamu wa rohoni ni kitu muhimu sana kwako. Nilizungumza mengi sana, siwezi kuyarudia. Nikasema katika ndoto lazima yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani ambaye ameunganika ni roho na nafsi, huyo ndiye unaitwa utu wa ndani, ndiye anatakiwa awe na ufahamu. Huyu wa mwilini ana ufahamu wake. Na nikasema unaweza ukaona hatari mtu anapopoteza fahamu, au mtu yuko hospitali anasema ufahamu wake haupo, anaweza akapelekwa popote, anaweza akalishwa chochote. Kwa yule mtu wa ndani pia ambaye ni muunganiko wa roho na nafsi, ambao unaitwa utu wa ndani, ana ufahamu pia. Sasa kama ule ufahamu wa rohoni haupo, manake hawezi kuelewa na vitu vya rohoni. Hata shetani anaweza akamtokea. Nilitoa mfano, watu wanatokea kama mwanamume anakuja kama mume wako, mwingine anakuja kama mke wako, mwingine ni mtu aliyekufa na kutokea. Unashindwa kupambanua kwa sababu ule ufahamu wa rohoni unakuwa umepungua au haupo. Sasa siwezi kurudi tena huko kwa sababu hili somo ni ndefu sana, tutachelewa kuingia kwenye kipengele kingine. Siku ya leo nataka nizungumze mambo matano ya kufanya unapoota ndoto mbaya. Mambo matano ya kufanya unapoota ndoto mbaya. Kuna mambo matano ya kufanya. Lakini kabla sijazungumza haya mambo matano, na nitaomba niende kwa spidi kwa sababu ni Bible study, utaenda kusoma mwenyewe. Kwa sababu nikienda Kipengele kipengele kwa kusoma, naweza tukaenda tena mpaka tukawa na awamu nyingine ya tatu, na mimi nataka tumalize leo. Kwa hiyo nitakuwa nataja maandiko na wewe kwa sababu ni Bible study na unamtafuta Mungu kwa bidii, basi utatulia wakati mwingine au wakati ukiwa na muda upitia maandiko. Mambo matano ya kufanya unapoota ndoto mbaya. Lakini kabla sijazungumza haya mambo matano, nataka uelewe ya kwamba ndoto zinaweza zikatoka katika maeneo haya. Ndoto zinaweza zikatoka katika maeneo matano. Maeneo matano ambako ndoto zinaweza zikatoka. Ili kwamba unapoota ndoto usiwaze tu ni shetani, usiwaze tu ni Mungu. Kuna vitu vinazalisha ndoto. Kabla sijaenda kusema mambo matano ya kukusaidia ambayo unatakiwa uyafanye wakati unapoota ndoto mbaya, basi ni vizuri ukafahamu maeneo yanayotokana na yanayotoa ndoto. Kuna ndoto ambazo zinatokana na Mungu, ndoto ambayo inatokana na Mungu, yaani Mungu mwenyewe Jehova ndiye sababu ya hiyo ndoto. Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6, ndoto inayotokana na Mungu. Unaona Mungu akisema na Harun na Musa akiwaambia, kukiwepo nabii katikati yenu nitasema naye katika ndoto na maono, lakini si halivyo mtumishi wangu Musa. Kwa hiyo lango la ndoto ni mlango ambao Mungu anatumia kusema na watu. Alafu pia kwenye Mwanzo sura 46 mstari wa 2, Mwanzo sura 46 mstari wa 2 utakuta pia Mungu akizungumza na Isaka juu ya ndoto. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo Mungu amezungumza na Ibrahimu kwenye ndoto, amezungumza na Isaka kwenye ndoto, na watu wengi amezungumza nao kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto ambao Mungu anakuwa amesema na wewe. Lango la ndoto Mungu analitumia kusema na wanadamu. Hesabu 12 mstari wa 6, Mwanzo 46 mstari wa 2. Baadaye tutaenda kuona vizuri. Alafu kuna ndoto ambazo zinatokana na shetani. Kuna ndoto na maono ambayo shetani ndiye anayaleta. Kwa sababu hili lango la ndoto Mungu analitumia kusema na wanadamu. Shetani anaweza akalitumia pia hilo lango la ndoto na maono kupitisha kitu chake. Kama mnavyojua kwamba kuna mahali pengine nasema mpanzi alienda akapanda mbegu, baadaye akashangaa kuna magugu. Walipolala shetani naye akaja akapanda. Kwa hiyo shetani hachezi mbali kwenye hilo hilo lango la ndoto. Shetani akijua Mungu anasema na yeye kupitia hilo lango na maono, na yeye pia atataka azungumze naye. Ndio maana kuna kupambanua ndoto na maono. Kwa hiyo kuna ndoto kabisa na maono yanayotokana na shetani. Luka sura ya 4 mstari wa 5, Luka sura ya 4 mstari wa 5, unaona shetani akimpeleka Yesu kwenye mlima mrefu na kumuonyesha. Biblia inasema kwa dakika moja, sio Roho Mtakatifu, anasema akapelekwa na shetani. Yaani shetani alimpeleka, akampeleka kwenye mlima mrefu kwa dakika moja. Luka sura ya 4 mstari wa 5, kwa dakika moja akamuonyesha. Sasa unaweza ukaona si Roho wa Mungu alikuwa anamuonyesha, ni shetani. Akamuonyesha milki zote za dunia hii, akamwambia nitakupa ukinisujudia. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi shetani alimpeleka Yesu. Yesu akaweza kujua huyu shetani na akawa amemshinda, lakini alimuonyesha, sio Roho Mtakatifu alimuonyesha. Kwa hiyo shetani, Yesu akajibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi. Hapo kwenye Luka sura ya 4 mstari ule wa 5, akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Kwa dakika moja akamjibu akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaweza ukaona shetani ana uwezo wa kuonyesha, lakini kuna watu wengine niwahi kuambia kwa habari ya kuwa makini sana na mambo ya rohoni. Si tu shetani ana uwezo wa kuotesha mtu ndoto, shetani anakujua jina lako na ulikotoka na ukoo wako, anakujua kama vile Mungu anavyotujua majina yetu, shetani anatujua majina yetu.
Mnaweza mkaelewa vizuri kwa habari ya Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 14. Kulikuwa na wale wana wa Skewa. Biblia inasema kulikuwa na wana wa Skewa ambao waliona Paulo akitoa pepo, na wao wakajifanya kutoa pepo kwa jina la Paulo. Yule pepo anawaambia, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyie ni wakina nani? Na hii kupe angalisho ile mimi kukuambia jina lako na ulipotoka, au usishangilie tu ukafikiri roho wa Mungu. Shetani anajua majina yetu na ukoo, mpaka babu yako wa babu yako usiomjua, shetani anamjua. Kwa lango lile ambalo Mungu anatumia kuotesha ndoto, hilo hilo shetani anatumia. Anaweza kukuotesha ndoto. Alimuonyesha Yesu milki zote za ulimwengu huu kwa dakika moja. Kwa hiyo si tu kuotesha ndoto, hata majina yetu. Kuna mahali nilisoma kwenye Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16. Nimesema ninaenda haraka kwa sababu ni Bible study, utaenda kufanya Bible study yako baadaye. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16. Unaona yule kijakazi mwenye pepo la utambuzi akiwatambulisha Paulo, akiwatambulisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, sio Roho Mtakatifu, patia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Ni Matendo 16 mstari wa 16 na kuendelea. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Wale wanaofikiri shetani, hapo utamkamata shetani kwa uongo upi? Kwa sababu kweli wakina Paulo ni watumishi wa Mungu tena aliye juu, wahubiria habari ya wokovu. Anawatambulisha. Amewajuaje? Amewajua kwa pepo wa utambuzi. Lakini Paulo aliugua moyoni. Kwa hiyo kuna signal ambayo Roho Mtakatifu alimpa Paulo. Taa nyekundu iliwaka kwamba kinachokutambulisha sio kitu cha Mungu. Kwa nini utamkiwe jina lako ugue rohoni? Kwa nini uambie ulikotokea ugue rohoni? Maanake kama una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapinga, anasema hapana, si sawa sawa. Na unaona walivyokemea yule kijakazi, pepo alimtoka. Kwa shetani anatumia mfumo ule ule wa kimungu, ule ule wa kimungu ili kuwapata watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna ndoto nyingine za kuoteshwa na shetani, kuna maono pia ya shetani, sawa na Luka 4:5. Kwa dakika moja alimuonyesha Yesu Kristo milki zote za ulimwengu. Lakini kuna ndoto na maono, kuna ndoto na maono zinazotokana kwa sababu ya kuwa na shughuli nyingi na maneno mengi. Ndoto na maono zinazotokea kwa sababu ya kuwa na shughuli nyingi na maneno mengi. Biblia inasema shughuli nyingi na maneno mengi, ambako pia mawazo yanaweza akachangia. Kwa mtu amefanya shughuli sana, amefanya mpaka amechoka, na mtu hiyo ataweza kaota ndoto, lakini akalala yuko hoi. Lakini kuna mwingine ambaye yeye ana maneno mengi. Mithali sura ile ya 5 mstari wa 5. Mithali sura ya 5 mstari wa 5. Huyu ni ndoto pia zinazotokana na kuwa na shughuli nyingi na maneno mengi. Anasema kwenye Mithali sura ile, Mhubiri samani, sio Mithali. Unaweza ukarekebisha hapo watu wanaoandika. Ni Mhubiri sura ya 5 mstari wa 5, ni ndoto zinazotokana na kuwa na shughuli nyingi na maneno mengi. Anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 3. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, ninaomba urekebishe hapo tena. Ni Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Hizi ni ndoto zinazotokana kwa sababu ya kuwa na shughuli nyingi sana bila kupumzika na maneno mengi. Kwa maana ndoto huja. Unaona, hizi sio kwamba huja kwa Mungu wala haiji kwa shetani, ni kipengele kingine. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo sasa hata mtu mwenye maneno mengi, kwa sababu Biblia inasema mtu huyanena ya ujazao moyo wake, yaani ana maneno mengi kupita kiasi. Kanisa nalijua kupita kawaida, anaongea mambo ya kanisa ni mengi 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 mengi, anaongea mambo ya nyumbani mengi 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 mengi, hana utulivu. Sasa anapoenda kulala ile, kwa sababu mwili hauongei, ile nafsi inaanza kumletea, inamuotesha ndoto. Lazima aongee, lazima aongee na watu, aote. Na hii inatokana pia, unaweza kukuta mtu labda anamwazia mtu vibaya, Anamwona mtu ni adui, huku ndani anagombana naye pasipo kuzungumza. Asema huyu anatukana hata ndani ya nafsi yake, huyu sipendi kabisa. Yaani anaongea hivyo, anaweza kwenda kulala usiku akaota huyo mtu anamtupia mawe. Kumbe ni namna ambavyo unamwazia mambo mabaya. Kwa hiyo nafsi inaenda kudownload, inaileta sasa katika ndoto. Unasema hata hivyo nilimwota ananirushia mawe. Au kijana anamuona binti pale, moyo wake unashtuka, au binti unashtuka. Yaani ile kuona ni kuona na kupenda, ndio hivyo ameona. Kila kimuona anashtuka, kila kimuona anashtuka, anamwaza, anaenda kulala, anaona kama amevaa shela. Anasema Mungu amenionyesha yule ni mume wangu. Kumbe sio kwamba Mungu amemuonyesha, yani anamwazia ndani ya moyo, alimpenda, anamwazia kila siku. Sasa ile anapoenda kulala, nafsi imerekodi kile kitu, inakileta. Kwa hiyo kuna ndoto nyingine zinatokana na kwa sababu ya kuwa na shughuli nyingi na maneno mengi. Sasa kuna ndoto nyingine zinatokana na mahali unapokaa, mahali unapoishi. Inategemea madhabahu iliyoko hapo, palikuwa pana madhabahu gani mahali unapoishi. Kama hapo labda palijengwa madhabahu ya Mungu au palijengwa madhabahu ya giza, au hiyo nyumba unayokaa, waliokaa hapo walikuwa ni watu wenye maagano ya kuzimu, ni watu waliokuwa wanafanya ibada za mashetani kwenye hiyo nyumba, walikuwa wanafanya vitu vibaya na wameondoka. Wewe umenunua ile nyumba au umekuja kupanga, haijatakaswa wala ile kitendo cha madhabahu ikijengwa mahali na watu wakiondoka, haina maana kwamba inaondoka. Madhabahu inakaa. Ndio maana tunapoingia kwenye nyumba tunaziombea zile nyumba, tunazitakasa. Hiki kitu kuweka nyumba wakfu, maana yake ni kutakasa nyumba au kutakasa eneo, kuondoa jamvi ambalo labda lilikuwepo na ukaweka jamvi lingine la damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna ndoto zinaweza zikazalishwa na mahali unapokaa. Ukikaa hapo unaota ndoto za ajabu ajabu, sio wewe unaota, zina hapo, hilo eneo ndivyo lilivyo katika ulimwengu wa roho. Ukiwa nje ya hapo uzioti, lakini ukiwa hapo basi, kama ni mahali ambapo palifanyika kitu cha kimungu, utakuwa unaota ndoto za Mungu. Kama ni mahali ambapo labda hiyo hapo unapokaa paliuawa mtu, hapo unapokaa kuna mtu labda alibakwa, hapo unapokaa kuna damu isiyokuwa na hatia ilimwagika, hapo unapokaa walikuwa wanaingia hapo watu wa kuzimu wanafanya ibada zao, na wewe umekuja ndio umepanga hapo unalala. Obviously huwezi ukaota ndoto ambazo ni nzuri. Ni ndoto zitakuwa zinazalishwa na hapo kwa sababu ya ulimwengu wa roho wa hapo jinsi palivyo. Mwanzo sura 28 mstari wa 10 hadi wa 16. Nazungumza maeneo yanayoweza kutoa ndoto kabla sijaenda kusema yale mambo matano ya kufanya unapoota ndoto mbaya. Tuko kwenye kipengele sasa, ndoto zinazotokana na mahali unapoishi. Mwanzo sura 28 mstari wa 10 na 16. Unaweza ukaona vizuri kwenye Mwanzo sura 28 mstari wa 10 na 16 ni habari ya Paulo ya Yakobo. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo, nchi hii uilalayo. Nataka usikie, nchi uilalayo, pale alipolala, nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe, katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Ni ndoto anaota hii, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari wa 16, angalia, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko hapa, yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Nachotaka usikie msikilizaji mpendwa, ni maneno Yakobo aliyozungumza. Hakika Mungu yuko hapa. Kumbe Mungu yuko hapa, sio yuko naye, yuko hapa. Manake Mungu yuko pale ambapo amelala. Na Yakobo akasema hivi, baada ya kusema hivyo anasema naye akaogopa, akasema mahali hapa Unasikia neno hilo? Mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ndipo lango la mbinguni. Kwa hiyo anasema kwa lugha nyingine, anasema hii ndoto sikuiota kwa sababu ya mimi Yakobo. Hapa ninapolala pako hivyo, hapa ninapolala yamkini kuna lango la mbinguni. Na wasomaji wa Biblia wanajua hapo Yakobo alipolala ni mahali ya Ibrahimu alipita wakati anatoka nchi ile, akafika pale akamimina mafuta akajenga madhabahu. Sasa mjukuu wake Yakobo anakuja kupita pale, anavutwa na ile madhabahu bila kujua ya kwamba babu yake alijenga hapo madhabahu, analala. Kwa hiyo anaota ngazi imepanda kutoka kwenye ardhini pale imefika mpaka mbinguni, na malaika wanapanda na kushuka. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe ungelala pale ungeweza kuota hiyo ndoto, kwa sababu ni ndoto iliyozalishwa na mahali alipolala. Ndio maana yeye mwenyewe anasema hapa panatisha kama nini, yamkini hapa ni lango la mbinguni. Lakini ukiangalia nini kilifanyika pale miaka hiyo yote, Ibrahimu alijenga madhabahu pale, akamimina na mafuta pale, akatoa na sadaka pale, alijikuta amelala kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ile ndoto ilizalishwa na mahali alipolala. Kwa hiyo chukulia kama angekuwa amelala mahali ambako pamejengwa madhabahu ya kuzimu. Kwa hiyo badala ya kuota ngazi imepanda mpaka mbinguni na kushuka, na malaika wakapanda na kushuka, angeota anaogelea huko, angeota mapepo ya ndoto lazima zingekuwa tofauti, kwa sababu shida sio Yakobo, shida mahali alipolala Yakobo ni mahali ambako pako hivyo. Niliwahi kuambia watu nikaambia, ukienda kujenga nyumba yako airport pale, huwezi ukakemea ndege. Ndege zile sauti za ndege pananisumbua, kuna ndege wanaruka hapa airport. Hapana, wewe umeenda kujenga kwenye kituo chao. Hapo ndipo ambako kuna airport. Kuna airport. Tunaweza kusema pale palikuwa ni port ya Mungu, yani pale tayari Mungu yupo. Au kaenda kujenga nyumba yako pembeni, huko Dar es Salaam kuna vituo vya mabasi, alafu unakataa usisikie honi za mabasi. Au unaenda kujenga kabisa pale meli ambako zinatua, hutaki kusikia honi za meli. Kwa hiyo kuna mahali ambako pako hivyo kwa sababu ya nini kilifanyika kwenye hiyo nyumba. Wakati ni Mungu ananifundisha mambo ya ulimwengu wa roho, nilishangaa sana. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu ina vyumba vingi, vyumba vikawa tofauti. Ukalala chumba hiki uoti ndoto uoti ndoto mbaya, ukilala kile unaota ndoto mbaya. Sasa pale inategemea ni nani alikuwa anakaa kwenye hicho chumba na alikuwa anafanya mambo gani kwenye hicho chumba. Kwa hiyo vitu vinanajisika kwa sababu ya wanadamu namna wanavyofanya. Kwa hiyo kama kulikuwa na vitu vya ajabu vinafanyika pale, kwa mfano umeenda kukaa kwenye nyumba ambayo ukapanga, ambao kuna mwanamke labda alikuwa anafanyiwa abuse, anapigwa sana, anapigwa sana, na wameondoka hapo ni kupigwa, ni kupigwa tu. Lazima ukienda pale huzuni, kuna huzuni, na unaweza ukaota ndoto pia za ajabu. Ndio maana tunatakasa nyumba, tunasafisha nyumba, kwa sababu kama ulimwengu wa roho wa nyumba umechafuka, basi na huyo mtu atakuwa analala undercover ambayo sio sawa sawa. Na wakati mwingine ningeweza kusikia Mungu akiniambia nenda kanisani kaombe pale madhabahuni. Naweza nikamshwa hata saa 5 usiku, hata saa 6 nawasha gari naenda. Na namshangaa Mungu, kwa nini Mungu, kwa nini hicho kitu ulichotaka kuniambia kwa nini usiniambia hapa mpaka nikalale pale madhabahuni? Na kwa kweli nikilala pale madhabahuni, oh my God, ninaona Mungu akinisemesha vitu vya ajabu. Kuna mahali Mungu yupo, kuna wakati Mungu atakwambia nifuate, nimetangulia mahali fulani utanikuta. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe Mungu nifuate. Ndivyo vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo kuna ndoto zinazalishwa kulingana na mahali unapokaa. Kama mahali unapokaa kuna ndoto za ajabu ajabu, na ukitoka hapo uziote, basi ujue chanzo ni hapo unapokaa. Hapako vizuri, panahitaji maombi, panahitaji utakaso, panahitaji toba, panahitaji kuvunjwa madhabahu ya vile ambavyo vilijengwa hapo. Mwanzo sura 28 mstari wa 10 hadi wa 16. Sasa ziko ndoto nyingine, eneo lingine linalotoa ndoto. Kuna ndoto nyingine zinatokana kwa sababu ya magonjwa. Mtu anaweza kaumwa akaota ndoto mbaya. Kuna wakati mwingine ningeweza kuona mtu anakuja kusema pia, mtumishi, ninaota ndoto mbaya, naota ninaruka, mara ng'ombe wananikimbiza, mara kuna paka wananikimbiza. Na ninaweza kumwambia, lazima nimwambie hizo ndoto umeanza kuota tokea lini? Akiniambia wiki moja kabla, naambia ukweli kuziota tena. Anaambia hapana, naambia kapime malaria. Huku kuna malaria, anapima malaria, anakuta malaria 5 3. Akitumia dawa hazioti tena. Kumbe ni ndoto za malaria, nataka nivunje mapepo.
Kwa jina la Yesu. Kumbe wewe una malaria tu, unatakiwa ukapime damu yako pale wakutibu malaria. Kwa kuna ndoto nyingine, wale ambao mmekaa Tanzania unajua ukiwa na malaria unaota, yani ukifunga tu macho ni ndoto hata 20. Sasa huwezi ukasema ni Mungu anajaribu kunisemesha kitu, wewe una malaria au ni shetani. Hapana, katibiwa malaria. Kwa hiyo kuna miili yetu ina mfumo fulani ambao kiungo fulani kikipata shida kina connect na ubongo. Kuna magonjwa mengine ambayo mtu anaweza akaota ndoto kama magonjwa ya UTI. UTI yanahusiana na figo. Figo ikipata shida mtu anaweza kaota ndoto ambazo sio nzuri nzuri. Kwa hiyo akitibiwa tu anashangaa zile ndoto hazipo tena. Maana yake ni ndoto zilizokuwa zinazalishwa kwa sababu ya ugonjwa uliokuwa katika mwili. Ndio maana magonjwa mengine yakipanda mtu anaanza kuongea ovyo. Hivi mtu anayeongea ovyo na anayepiga kelele wanasema malaria imepanda kichwani. Unategemea akilala hataota ndoto? Ataota ndoto nyingi sana, kwa sababu kuna sehemu kama tafsiri, mwili unapenda kutoa signal kama tafsiri ya kwamba kuna kitu ambacho sio sawasawa katika mwili wako. Mimi sio daktari, lakini kama kuna madaktari wanaweza kaelewa kitu ninachokizungumza. Kwa maeneo haya yote, msikilizaji mpendwa, yanaweza yakaleta ndoto. Ndoto zinaweza zikatokana na Mungu mwenyewe. Nimesema kwenye Hesabu 12:6 na 4 na Mwanzo 46:2 kuna ndoto ambazo unaweza ukaoteshwa na shetani. Shetani ana uwezo wa kuotesha ndoto, ana uwezo wa kuotesha maono, ana uwezo wa kumtambua mtu mpaka babu yake, mpaka unapokaa. Luka 4:5 anasema kwa dakika moja alimuonyesha Yesu Kristo milki zote za ulimwengu huu, japo akitaka tu amsujudie. Nimesema pia kuna ndoto zinatokana kwa sababu nakuwa na shughuli nyingi sana na kutokuwa na nafasi ya kupumzika na maneno mengi. Kwenye Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 3, Mhubiri sura 5 mstari wa 3. Lakini nikasema pia kuna ndoto ambazo zinatokana kwa sababu ya mahali unapokaa. Inategemea pakoje, ulimwengu wa roho hapo ukoje, ulimwengu wa roho upo ukoje. Kwa hiyo zile ndoto unafikiri ni wewe unaota, kumbe zinazalishwa na mahali unapokaa. Mfano mzuri ni Mwanzo sura 28 mstari wa 10 hadi wa 16. Yakobo alilala kwenye madhabahu ya Mungu, akaota ngazi imepanda hapo ardhini mpaka mbinguni. Na ndoto yake ilikuwa nzuri sana. Yeye mwenyewe akajua, sikuota kwa sababu niko Yakobo. Mbona sijawahi kuota hii ndoto? Anasema mahali hapa panatisha kama nini? Yamkini hapa ni lango la mbinguni. Angekuwa amelala mahali ambako kuna madhabahu ya shetani. Kuna maeneo ambayo badala ya kuwa malango ya mbinguni ni malango ya kuzimu, ni malango ya kuzimu, kwa sababu madhabahu zilizojengwa pale ni za kuzimu. Kuna watu wanachimbia vitu chini, kuna watu wanafanya makafara, kuna watu ambao wana muunganiko na mambo ambayo yako kikuzimu kuzimu. Alafu nimesema ndoto nyingine ni ndoto ambazo zinatokana kwa sababu ya magonjwa kama malaria, UTI. Kwa hiyo mtu asipotibiwa, inampa signal, zile ndoto ni kama signal, kuna kitu ambacho kwenye mwili hakijakaa sawa sawa. Sasa baada ya kujua sasa maeneo ambayo yanatoka ndoto, hiyo yanakusaidia sasa kuweza kujua sasa unapoota ndoto, kuweza kujua hii ndoto ina namna gani. Mambo matano ya kufanya sasa, naenda kuzungumza mambo matano ya kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya. Mambo matano ya kufanya. Na msikilizaji mpendwa, ili nakupa tu angalizo. Kuna watu wengi sana wanapenda kutafsiriwa ndoto, lakini hawapendi kuchukua hatua kwenye ndoto. Kwa hiyo kutafsiriwa ndoto haikupi sababu ya kushinda hicho kitu kama ni kibaya. Tunasoma, tutaona vizuri, kuna watu walitafsiriwa ndoto na bado yalitokea. Ndoto nyingine ni lazima uchukue hatua. Kwa usikimbilie tu kutafsiriwa ndoto, lazima uweze kujua. Kwa haya mambo matano yatakusaidia. Na nazungumza tu kwenye eneo moja tu, yatakusaidia kuweza kufanya wakati unapoota ndoto mbaya. Sasa ndoto mbaya inaweza ikawa imebeba ujumbe wa Mungu ndani yake. Sio kila ndoto mbaya ni shetani. Ndoto mbaya inaweza ikawa imebeba ujumbe wa Mungu ndani yake. Sababu unaweza ukafikiri Mungu anaotesha tu ndoto nzuri, anasema tu maono mazuri. Anaweza akakuotesha ndoto kama kukutaka utengeneze. Kwa hiyo ndoto mbaya inaweza ikawa imebeba ujumbe wa Mungu ndani yake, kukutaka utengeneze kutokana na maisha unayoishi. Kwa hiyo Mungu anazungumza na wewe kupitia hilo ndoto la longo la ndoto, akikutaka, akikupa tahadhari utengeneze maisha yako kulingana na maisha unayoishi. Kwenye Danieli sura ya 4 mstari ule wa 4 hadi wa 12. Danieli sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 12. Ndoto inayotokana na Mungu kukupa tahadhari kutengeneza. Hii ndoto nitaieleza tu haraka, alafu nitasoma tu kipengele kimoja. Ni ndoto ambayo Belshaza yule nani aliomba, yule mfalme Belshaza aliota mti mkubwa, aliota mti. Inasema ule mti ulikuwa mkubwa sana, ambapo ndege wa angani ulifika mpaka mawingu, ndege wa angani walikaa kwenye matawi yale, na chini kulikuwa na wanyama. Akaona ule mti, anaona kwamba unatakiwa ukatwe. Likaja shoka likakata ule mti, likaacha kisiki, na wale ndege wakaondoka, na wale wanyama wa kondeni waliopata uvuli yake pamoja na ndege wa angani, na matawi yake yakapukutishwa na matunda yake yakapukutishwa. Kwa hiyo kikabaki tu kisiki. Ilimfadhaisha sana. Hiyo ndio iliyo wakina Dani kumtafuta Danieli mpaka Danieli akapatikana kwenda kutafsiri ile ndoto. Lakini unaona Danieli alipoenda kutafsiri ile ndoto, alimwambia hii ni tahadhari mfalme, kwamba huo mti ni wewe mwenyewe. Mungu amewezesha ufalme wako, amekupa vitu vingi. Kuna watu wanakukubali, hiyo au ndege wa angani uliona wamekuja kukaa ni watu wanaokukubali. Kuna watu wako chini yako, amekupa na matunda. Lakini kwa namna unavyokwenda, Mungu ameleta huo ujumbe utengeneze, kwa sababu usipotengeneza ule mti utakatwa. Lakini atakuzazia kizizi mpaka utakapojua kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Ndicho kitu ambacho aliambiwa ule mfalme Belshaza. Sasa Danieli sura ya 4, nitasoma sasa. Danieli sura ya 4 mstari wa 26 hadi 28. Danieli sura ya 4 mstari wa 26 hadi 28. Danieli sura ya 4 mstari wa 26 hadi 28. Baada ya Danieli kumtafsiria, anamwambia, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa zilimpa tu taarifa atengeneze apate kujua mbingu ndizo zinazotawala. Hata ashuke amwambie Mungu, naomba unirehemu, mbingu nimejua mbingu ndizo zinazotawala. Mstari wa 27 anasema, kwa sababu hiyo e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Danieli alimpa mpaka kitu cha kufanya, sio kutafsiri tu. Ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukayache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa kwa raha. Kwa hiyo Danieli alimwambia hiyo ndoto inaweza isitimie kama utachange, kama utabadilika. Mstari wa 28 anasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Kwa hiyo alipewa grace time kuanzia alipoota ile ndoto, na grace time aliyopewa ni miezi 12. Kwa hiyo kwa miezi 12 huyu Belshaza hakutubu. Hakutubu huyu Nebukadneza hakutubu, Nebukadneza samani hakutubu. Unaweza ukaelewa ndoto imekuja mwaka mzima, lakini ile ndoto Mungu ameachia nafasi. Na ndio maana Danieli hakutafsiri tu ndoto. Danieli alimwambia na kitu cha kufanya, akamwambia haya mambo yasikupate, hebu acha haya na haya na haya, lakini hakuacha. Kwa hiyo mambo hayo yalimpata kwa sababu aliota ndoto ya tahadhari, hakuifanyia kazi. Na kwa hiyo ndoto inaweza ikaja pia kukutaka uchukue tahadhari. Unaona kama Yusufu alioteshwa ndoto na Mungu ya kumfanya achukue tahadhari kumkimbilizia mtoto Misri. Kwa kuna ndoto za mitego, kutegwa. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo ni za mitego. Kuna ndoto pia ambayo aliota mke wa Pilato. Aliota kabla ya Yesu kupelekwa pale. Kwa hiyo alilala, alihangaika sana usiku, akaota kuna mtu analetwa asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo hata Yesu alipoletwa, ghafla yule mama alikuwa amesahau ile ndoto. Alivyomuona tu Yesu akakumbuka, oh, usiku wa leo sikulala. Akamwambia mume wake, akamwita pembeni, akamwambia, lakini usiku wa leo sikulala, huyu mtu aliyeletwa nimemuona ni mtu asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo ndio maana ile ndoto ilimfadhaisha Pilato, akajaribu kukwepa sana ili Yesu asiende kusulubishwa, lakini sasa ilikuwa ni wakati wake. Mpaka anafikia kunawa mikono, usifikiri tu ni kwa sababu mke wake alimwambia, nimeota ndoto kwa habari ya huyu mtu, huyu mtu hana hatia, usiku nimefadhaika sana, nimehangaika sana, kuna mtu analetwa kwako ambaye hana hatia. Kwa kuna ndoto zinakupa uweze kuchukua tahadhari, msikilizaji mpendwa. Ndio maana baadaye nitakwambia sasa nini cha kufanya. Kuna ndoto pia inaweza ikawa imekuja imebeba ujumbe wa shetani ndani yake kukutia hofu, ili upate mahangaiko ya nafsi. Kwa hiyo kuna ndoto pia hizi sasa zinatokana na shetani.
Kuna ndoto ambayo inaweza ikaja imebeba ujumbe wa shetani, shetani kukutaka usaini vitu, kwa hiyo inakufadhaisha, lakini haijatoka kwa Mungu. Sasa hizo ndoto zinapokuja namna hiyo, lazima sasa uweze kujua kitu cha kufanya wakati unapoota hizo ndoto. Kama ni ndoto mbaya umeota, naomba niyataje haya mambo matano yatakao kusaidia wewe kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya. Jambo la kwanza kabisa, kama haijalishi imetoka kwa Mungu, haijalishi imetoka kwa shetani, ili mradi tu ni ndoto iliyokufadhaisha, ni ndoto mbaya, anza kwa kuomba rehema kwa Mungu na takasa lango lako la ndoto. Moja, anza kwa kuomba rehema kwa Mungu kwa kile kilichofanyika mpaka ndoto hiyo ikatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa, unaweza ukaona huyu Nebukadneza angeomba rehema kisingetokea, angeomba rehema isingetokea ile iliyotokea. Kwa hiyo hatua ya kwanza, watu wakiota ndoto mbaya wanakimbilia kukemea. Unajua tena wanakemea na kule kwenye ndoto hawakuweza kukemea. Kwa hiyo akiota tu anakemea, shindwa kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi, shetani shindwa. Kule kwenye ndoto ukakimbizwa, kule kwenye ndoto ukafanya mambo machafu. Hajifikirii mlango gani umefunguka mpaka huyu shetani kunijia na kufanya na mimi. Hiyo haimsumbui. Shetani amepata wapi nafasi? Kwa ndugu yangu katika Kristo Yesu, vitu vingine usikimbilie kukemea, omba rehema. Na watu wengi wanafikiri kwamba kuomba rehema ni mpaka uwe umefanya dhambi. Rehema inamsogeza karibu Mungu na wewe. Rehema ndio inayoingiza damu ya Yesu kazini. Kuomba rehema maana yake kwa lugha nyingine ni kuingiza damu ya Yesu kazini. Kuna mahali ukitaja damu ya Yesu haishuki kwa sababu hujaomba rehema. Lakini ukiomba rehema inakuja na Roho wa Mungu anakuja kutaka kukusaidia. Ni kutafuta ushirika. Kuomba rehema ni kutafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoota ndoto mbaya, kabla ya kuanza kukemea, umeota namna ambavyo wewe unajua umeota, omba rehema kwanza kwa kile kilichofanyika hata ukaota hiyo ndoto ambayo ni mbaya. Jambo la pili, baada ya kuomba rehema kwa kile kilichofanyika mpaka ndoto hiyo ikaja, kama Nebukadneza angeomba rehema, haijalishi hiyo signal au hiyo taarifa imeletwa na Mungu, haijalishi ni shetani, lakini omba rehema, amepata wapi nafasi kwa kile kilichofanyika, hiyo ndoto mbaya ikaja. Jambo la pili, vunja na batilisha ulichokiona au ulichokiota. Vunja na batilisha ulichokiota au ulichokiona. Kwa hiyo unaweza ukaona vunja imekuja baada ya kuomba rehema. Kwa hiyo hivi vitu ninavyokutajia, kimoja hakitangulii chenzake, lazima vianze kama ambavyo nimevipanga. Kwanza huwezi kuvunja kabla ya kuomba rehema. Kwanza ukishaomba rehema, jambo la pili, vunja na batilisha ulichokiona au ulichokiota. Kipinge kwa ujasiri ukitumia maneno ya Mungu. Kipinge kwa ujasiri ukitumia maneno haya ya Mungu. Unaweza ukatumia maneno haya kama Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Vunja na batilisha ulichokiona kwa ujasiri ukitumia maneno ya Mungu. Unaweza ukatumia Yakobo 4:7. Anasema kwenye Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwenye Biblia ya Kiingereza imesema vizuri kwenye hii Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7 anasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hapa anasema, unaona kwenye Biblia ya Kiswahili anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini kwenye Biblia ya Kiingereza kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema submit yourself therefore to God, resist the devil and he will flee from you. Submit. Unajua hii submit maana yake jikabidhi kwa Mungu au jiweke wakfu kwa Mungu. Alafu kishajiweka wakfu, mpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ukishajitakasa, hatua ya pili, vunja na batilisha ulichokiona kwa kutumia maneno ya Mungu. Biblia inaposema mpinge shetani, mpinge shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 mstari wa 7, katika jina la Yesu Kristo. Biblia ya Habari Njema ndio inayosema hivyo. Biblia ya Habari Njema inasema hivi, Biblia Habari Njema, basi jiwekeni chini ya Mungu. Unaona Biblia Habari Njema ilivyo vizuri kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Kwa hiyo ili ibilisi akukimbie lazima uwe chini ya Mungu. You have to be under cover of God. Kwa hiyo lazima hapo useme Mungu najikabidhi kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisha kuwa umejitakasa. Kwa hiyo ukimpinga naye atakukimbia na atakimbia na mandoto yake. Unaweza ukatumia pia neno la Isaya 8:10. Neno la Isaya 8:10. Nakupa tu maneno utakayoweza kuyatumia wakati unapokuwa umeota ndoto mbaya au umeona maono mabaya. Baada ya kujitakasa unapinga kile ulichokiona. Ya Isaya 8:10 anasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo haliwezi kusimama, maana Mungu yuko pamoja nasi. Isaya 8:10, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Nalo litabatilika. Isaya 8:10, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja na mimi. Unasema kwa jina la Yesu, hii ndoto haitatokea. Ninakupinga shetani kwa damu ya Yesu. Kama umeota kufa, sitakufa bali nitaishi. Kama umeota kufukuzwa kazi, ninapinga. Unajua tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo haya maneno nakupa ya kukusaidia kuvunja, lakini pia unaweza ukatumia Isaya 54 mstari wa 15 kupinga. Isaya 54 mstari wa 15 anasema tazama, yamkini watakusanyika, lakini sio shauri la Mungu. Wote watakaokusanyika kinyume na mimi wataanguka. Kwa neno lingine la kutumia katika kupinga ni Isaya 54 mstari ule wa 15. Isaya 54 mstari wa 15. Na neno lingine utakalolitumia katika kupinga utaweza ukatumia pia Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na mstari wa 15, Isaya 54 mstari wa 15 anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Mungu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa nini nimetumia hili neno la Isaya 54 mstari wa 15? Kuna watu wanaweza wakafanya mashauri juu yako, lakini Mungu akakuletea yale mashauri kwenye ndoto, akakuonyesha mpaka kikao. Kuna watu wana neema hiyo, hata ukiwasema tu vibaya wanaona kabisa, anaweza kuona kabisa kila kitu. Kwa hiyo hili ni shauri lina Mungu anakuonyesha kikao ambacho kimekaa kinyume na wewe. Akuonyeshi tu useme nimewaona, nimewaona. Anakuonyesha ili utamke neno, kwa sababu huwa tunatawala kwa njia ya neno, tunamiliki kwa njia ya neno. Isaya 54 mstari wa 15 unaweza ukasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yangu wataanguka. Asante Bwana Yesu, maana hilo kusanyiko lililokaa kinyume na afya yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na utumishi wangu, kwa jina la Yesu Kristo limeshaanguka sawasawa na neno lako. Jambo la tatu la kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya. Jambo la tatu, hizi ni vitu tu vitano vya kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya. Watu wengine hawataki kuchukua gharama. Wanakwambia tu mtumishi niombee, chukua gharama, ufanye haya mambo. Jambo la tatu la kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya, funga ulichokiona kisitokee. Funga ulichokiona kisitokee katika jina la Yesu Kristo. Kifunge. Mathayo 18 mstari wa 18. Funga ulichokiona, funga ulichokiona kisitokee katika jina la Yesu Kristo. Anasema amin nawaambia, yoyote mtakaoyafunga duniani na mbinguni yatakuwa yamefungwa. Yoyote mtakaoyafungua duniani na mbinguni yatakuwa yamefunguliwa. Kwa hiyo funga ulichokiona kisitokee, sawa sawa na Mathayo 18:18. Na hakitatokea kwa sababu ulishafuata zile process za kujitakasa, ulishajikabidhi kwa Mungu, ulishampinga shetani. Jambo lingine ambalo la kufanya, ninaenda kumaliza. Jambo lingine la kufanya unapokuwa umeota ndoto mbaya, tamka kitu kinyume na ulichokiota. Lazima Biblia inasema hivi katika Yeremia 1:10, katika Yeremia 1:10, katika Yeremia 1:10 inasema Mungu ametuweka juu ya falme katika kung'oa, kubomoa, kuangamiza, kuteketeza, kisha kupanda na kujenga. Nafikiri umenielewa vizuri. Tamka kitu kinyume na ulichokiota, au tangaza tangazo kinyume na ulilotangaziwa. Tangaza tangazo la kusimama kinyume na ulilotangaziwa, au fungulia kitu kingine kinyume na ulichofunguliwa. Tamka kitu kingine kinyume na ulichokiota, au tangaza tangazo lingine tofauti na ulivyotangaziwa, au fungulia kitu kingine tofauti na ulichofunguliwa. Yeremia 1:10, Yeremia 1:10 nasema leo nimekuweka. Hii ni kwa habari ya Biblia, habari njema. Leo nimekuweka, leo nimekuweka, leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na juu ya falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kujenga na kupanda. Kwa hiyo hili eneo utaanza baada ya kufuata hizo hatua zote. Hatua hii ya nne ni kutamka kitu kinyume na ulichokiota. Kama uliota mauti, unafungulia uzima. Unasema sitakufa bali nitaishi. Kama uliota ugonjwa, unafungulia afya. Unasema nafungulia afya yangu. Si umeona lolote mtakalofunga mbinguni, duniani na mbinguni litafungwa. Na lolote mtakalofunguliwa duniani na mbinguni litafunguliwa. Kama umeota kufukuzwa kazi, utasema sifukuzi kazi kwa jina la Yesu, ndio nitaendelea kupata kibali. Yaani unatangaza tangazo lingine. Si unaona Daudi, Goliath alipomtangazia Daudi, na Daudi naye alitangaza. Kwa hiyo unatangaza na unatangaza. Kama uliota umaskini, fungulia utajiri. Kama uliota aibu, fungulia heshima. Kama uliota hujavaa nguo, sema kwa damu ya Yesu Kristo navaa vazi langu. Kama Biblia inasema vaeni mavazi yetu, mavazi yako mazuri. Kwa hiyo ukiota aibu unafungu, baada ya hiki kipengele cha nne unafungulia heshima. Mfano uliota kupingwa, fungulia kibali. Uliota kuachwa, fungulia kujiliwa. Uliota kutawanywa, fungulia kukusanya. Mathayo 16 mstari wa 19, Mathayo 16 mstari wa 19, Mathayo 16 mstari wa 19. Nimesema fungulia kitu tofauti na ulichokiota, fungulia kwa neno la Mungu. Mathayo 16 mstari ule wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19. Fungulia kitu kinyume na ulichokiota. Anasema hivi, Simon Petro akajibu kwenye Mathayo sura 16 mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo baada ya kufunga yale, fungulia sasa. Tamka kitu ambacho kinasimama tofauti na ulichokiona. Kama uliota mauti, tamka uzima. Kama uliota kifo, tamka uhai. Kama uliota ugonjwa, tamka afya. Kama uliota aibu, tamka heshima. Kama uliota umaskini, ufukara, unadaiwa, tamka utajiri. Kwa hiyo inategemea uliota nini. Na jambo la tano kabisa la kufanya wakati unapokuwa umeota ndoto mbaya, tangaza ufalme wa Mungu uje kwenye eneo husika. Kama hicho, kwa sababu unaweza ukaota kipengele cha ndoa ndicho ulichokiotea vibaya. Unaweza ukaota ni kipengele cha afya ulikiotea vibaya. Unaweza ukaota kipengele cha kazini ndicho ulichokiotea vibaya. Unaweza ukaota kipengele cha kanisa ndicho ulichokiotea vibaya. Kwa hiyo hatua ya tano, tangaza ufalme wa Mungu uje katika eneo husika. Mathayo 6 mstari wa 9. Omba ufalme wa Mungu uje pale, kwa sababu ina maana shetani anataka kuweka makao yake pale, anataka apande hapo cha kwake. Sasa na ufalme wa Mungu ukija, watu hawajui kwa nini Yesu alisema ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu ukija mahali, mapenzi ya Mungu yanatimizwa mahali hapo. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 9, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ngoja nikueleze kwa nini tunasema ufalme wako uje. Hii sala ya Bwana imepangiliwa. Ndio maana ukija mstari wa 9 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake ni kwamba kama ufalme wa Mungu haupo hapo, mapenzi ya Mungu hayawezi kuja. Shetani atafanya mapenzi yake hapo. Kwa hiyo ukitaka shetani asifanye mapenzi yake kwenye ndoa yako, omba ufalme wa Mungu uje kwenye ndoa yako. Ukitaka shetani asifanye mapenzi ya Mungu kwenye kanisa unalosimamia, omba ufalme wa Mungu uje kwenye hilo kanisa. Hii Mungu Yesu alipopanga hii sala ameipanga kimoja hakiwezi kikatangulia mwenzake. Yaani mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa mahali ambapo hakuna ufalme wa Mungu. Kama ofisini hakuna ufalme wa Mungu pale, kuna dhuluma itafanyika pale. Omba ufalme wa Mungu uje kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo unapoomba ufalme wa Mungu uje kwenye kipengele kile cha Mungu kile ulichokiota ambacho uliota ubaya, mapenzi ya Mungu yatatimizwa pale. Mstari wa 11, utupe leo riziki yetu. Na mapenzi ya Mungu yakitimizwa pale, riziki itapatikana kwenye mahali hapo. Na riziki ikipatikana, kuna kusameheana. Na kama kuna kusameheana, kuna kutokutiana majaribuni. Kwa hivi hii sala Bwana nikifundisha unaweza ukaiona inavyokaa vizuri. Lakini Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, hii ukishamaliza hivyo vipengele, unapoota ndoto mbaya, nimesema jambo la kwanza kabisa, omba rehema kuota hiyo ndoto mbaya. Nikieleza kama yule Nebukadneza angeota ndoto, angeomba rehema basi isingetokea. Na jambo la pili nimesema kabisa, vunja na batilisha. Oh my God, muda umekwenda. Vunja na batilisha ulichokiona na ulichokiota. Jambo la tatu, nimeshasema maandiko. Jambo la tatu, funga ulichokiona kisitokee. Jambo la nne, tamka kitu kinyume na ulichokiota. Jambo la tano, la nne, tamka kitu kinyume na ulichokiota. Na jambo la tano, tangaza ufalme wa Mungu uje katika hilo eneo. Msikilizaji mpendwa katika Kristo Yesu, ni mambo mengi sana ningeweza kuzungumza kwenye eneo la ufahamu wa rohoni, ndoto na maono, lakini nimedokoa dokoa angalau sehemu ya ndani ikusaidie wewe uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana, na jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mhubiri Mwalimu Valence Vincent akizungumza live kutoka pale Dodoma, makao makuu Tanzania. Sehemu ya pili, ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Kwa kweli ni somo zito, somo loaded, na naamini kabisa kwamba wengi wengi kabisa tumeweza kujifunza mengi katika kipindi majuma haya mawili, na maswali vile vile nitakayeruhusu dakika chache zinazokuja yataanza. Naam, tutaingia katika sehemu ya maswali na majibu kwa hivi sasa. Angalia simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoka katika mute. Jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo tafadhali ndani ya dakika 2 ili tuweze kumpa mwalimu mpaka dakika 3 kujaribisha kujibu swali hilo. Karibuni. Okay. Wakati watu mnajifikiria fikiria hapo, swali limetujia huku studio, anasema kwamba je, ukiwa unaota ndoto mbaya na inajirudia mara kwa mara, then inakuwaje? Kwa mtumishi, kuna ndoto mbaya na inajirudia mara kwa mara, tumsaidie vipi mtumishi? Karibu.
Amen. Kuna ndoto mbaya inajirudia mara kwa mara, inaweza ikatokana na sababu kadha wa kadha. Ukiangalia nilivyosema, labda ndoto zinavyokuja, inawezekana kama eneo analokaa kama sio zuri, anaweza kaiota mara kwa mara, lakini ndoto inaweza ikaja mara kwa mara kama mlango uko wazi, kama ni mlango mahali shetani anapenda kutumia hicho kitu kumjia kila wakati, kama mlango uko wazi. Ndio maana nasema unapotakasa lango kwa damu ya Yesu, kama ni ndoto inategemea inamjia mara kwa mara, ni nzuri au sio nzuri. Kwa kuna Mungu anazungumza mara nyingi, kama mtu hajaelewa aweze kuelewa. Kwa mfano, kuna watu wanaota kila wakati wako shule ya msingi. Anaweza kaota hivyo kila wakati yuko shule ya msingi. Maana kuna tafsiri ya kwamba kuna mambo inawezekana kuna mambo ya msingi kwenye maisha yake ambaye hajafanya, au kuna mahali amekwama, anatakiwa avuke. Ndio maana anajikuta ni mtu amemaliza chuo kikuu, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado kuna yuko kama yuko shule ya msingi kwenye hilo eneo, amebaki. Kuna mahali kuna kipengele kimekwama. Inaweza ikawa sio jumla, kwa sababu mtu ana vipengele vingi. Kuna kipengele kimekwama kwenye maisha yake. Ni vizuri unapoota kitu mara kwa mara kumshirikisha Roho Mtakatifu, kujua ni kwa nini unaota hivyo mara kwa mara, ili kama kuna mahali pa kupiga hatua aweze kukusaidia. Karibu Pastor Jesse, kuna Bishop aweze kuzungumza.
Yani nafikiria pia unapoota ndoto mara kwa mara hiyo hiyo inamaanisha hujaifanyia kazi.
Exactly.
Ya, kama hiyo alivyosema mtumishi wa Mungu, pengine umeota huko shule za zamani, maanake hapo hiyo ni sign ya stagnation na ya, kwa hiyo lazima ushughulikie, la sivyo utakuwa stagnated, utabidi ukae hapo mpaka uivunje, utaweza kuwa advance. Na tumeona hiyo watu wengi hawafanyi kazi, au mwingine anaota ndoto za mapenzi na anaiacha hivyo hivyo, kumbe ni pepo limemshika la mahaba, na alifanyia anafurahia tu, anaona kawaida na anaona kama anaenda kanisani, lakini kumbe kuna kitu anakuwa in wrong run itakuja kuathiri hata ndoa ya huyu mtu. Kwa sasa lazima ukiota ndoto inarudia rudia, kama ni mbaya lazima uhakikishe unaivunja mpaka isitokee tena. Kama ni nzuri au ina maelekezo, inamaanisha Mungu bado anaona wewe sio mtiifu au hujaelewa. Maandiko anasema Mungu anasema kwa ndoto mara moja mara mbili, lakini ukuta mtu hawa take care.
Kwa hiyo ni vizuri kuifanyia kazi.
Amen, amen.
Amen. Sana sana katika hilo, na imani yule muuliza swali ambaye anaona amebanwa sana kazini, naona tuko pamoja.
Sijui kama
Tuendelee. Muda unatupiga teke hapa, but naona
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Taanza na Mama Rita nilimsikia hapo awali, then nitakuja kwa mtumishi Mama Prisca. Karibu Mama Rita, dakika 2.
Amen, mtumishi wa Mungu. Ya, nitarudi nyuma kidogo kwa ile Thursday yenye ilisha, lakini mtumishi ametufundisha mambo mengi kwa ajili ya kutoka kwa hizi mapepo ambayo tumetukumba kama unaota ndoto mbaya. Ya, mimi kwa kwangu, mimi mama yangu ndiye aliaga wa kwanza, na alipoaga sikukuwa nikimuona. Ila mtumishi alisema kuna mwenye alikuwa anaona baba yake, anaona wako naye, lakini nilikuwa nikimuona naona tu kawaida kweli. Lakini wakati babangu alirudi kuaga, sasa anapokuja mama wanakuja na baba wote, na nitaamuka nikitetemeka mwili, hata maji imejaa kwa mwili. Nilikuwa naotanga nikirudia, lakini wakati ingine nikaambia pasta wangu, wakati walikuwa ni zamani, nilikuwa na watoto wawili, nikaambia pasta wangu, hii ndoto inanikujia hivi na hivi, na siwezi kujua inakuja kwa aina gani. Akaniuliza, na wakati wazazi wao walikufa ulienda na watoto? Nikawaambia hapana, nilikuwa mimi mwenyewe, lakini watoto walikuwa wamebaki mahali nilikuwa nakaa. Akaniambia okay, utaweza kuchukua watoto uende nao nyumbani, uende kwa kaburi na ukaomba. Na sikuwa najua mambo ya Ukristo kweli, lakini nilipoenda kweli nikatumisha hiyo ahadi, sikurudi kuwaona. Sasa wakati walikuwa wananikuja, ilikuwa mizimu venye ulikuwa unasema wakati wa kwanza, ule mwenye alikuwa anaota anaona ako na baba yake, na kumbe na kweli hiyo kitu hata mimi ilikuwa ndani yangu. Hata ingekuwa wakati huu ningesema mimi ninaota mama yangu niko na yeye na unamuita mzimu. Sasa hiyo ilikuwa katika hali ya mizimu, kwa sababu wakati baba alikufa ndio hiyo ya sasa ikaanza kuja mabaya mabaya. Sasa nikiona huyu mama naona mzee, nikiona mzee naona mama, wote wanakuja wawili, na wakikuja wawili naamuka sina amani, hata inaweza kuwa mgonjwa. Sasa nataka unisaidia, ilikuwa mizimu nilikuwa naona.
Pastor Jeff, naomba ujibu hilo.
Ya kwanza niseme kwamba angalau uliweza kukumbuka hayo yote, lakini siku zote ukiona unaota ndoto kwa mtu aliyekufa, hakuna, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hakunaga mawasiliano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Yaani Mungu hakuweka hiyo. Kwa hiyo ukiota mtu aliyekwisha kufa, kama hasa zile siku za kwanza, of course inawezekana labda kwa sababu ulikuwa unawaza hivyo, lakini lazima upambane kuvunja, kwa sababu la sivyo utakuta ile mizimu. Mizimu, unajua maana ya mizimu? Maanake ni mapepo yamevaa sura ya wale waliokufa. Kwa hiyo ukiendekeza, kitakachotokea ile mizimu itavaa wale watu, afu mtaanza kufanya mawasiliano katika ulimwengu wa roho, alafu itakuathiri. Sasa kile kitendo cha yule mtu alishauri kwamba upeleke watoto, ina maana tena ulikuwa ni kama unaenda na kukabidhi mizimu, kwa sababu inawezekana kuna madhabahu za familia yenu, madhabahu.
Ndio sababu nimeuliza.
Kwa hiyo unapokabidhi tena na watoto, ina maana pia na watoto kama hutawauliza, ina maana na wenyewe wanaanza kuathiriwa. Kwa sasa namna ya kufanya ndio ufuate hizo hatua ambazo mtumishi amesema, lazima uungame, alafu uvunje, alafu ubatilishe, alafu ujenge kile ambacho unatamani kwanza kukiona, ufute hayo mawasiliano. Hapa nanisi hapa Morogoro kuna dada aliota kwamba bibi yake anamwachia urithi, na huyo bibi yake alikuwa sio mtu mzuri, lakini kwa kifupi akakataa, na kweli baada ya siku chache yule bibi akafariki. Baba yake akaenda huko Mbeya. Alipokuwa huko Mbeya, aliporudi akaambia ni bibi ameacha zawadi za wajukuu zake. Alipochukua kile kitenge usiku akaenda kukitupa kwa sababu alikuwa ameshaota hiyo ndoto. Alipokitupa vibaya, yule bibi yake akamtokea akamwambia, kwa nini unatupa vitu vyangu? Na baada hapo akapata magonjwa. Kwa hiyo ina maana kuna mizimu ambayo huwa inaingia na kuathirika.
Yes, kabisa. Nafikiri uliuliza swali umepewa jibu vizuri kabisa, Hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Ni vizuri kabisa, na kama kuna maagano yalifanyika, ukaachilia damu ya Yesu, ukavunja hayo maagano na ukatamka kabisa kwa kutamka, naweka mpaka wa damu ya Yesu Kristo kati yangu na hii mauti, ukataja zile mauti ili asiweze kuja. Kuna vitu wana deposit kwako, unaweza kukuta umepata magonjwa, wengine wanafikia mahali mpaka wanashindwa kufanya kitu chochote kwa sababu wanafungua mlango wa uharibifu. Karibu kiongozi wa prayer line, karibu.
Amen, amen. Asante sana katika majibu hayo watumishi wote wawili, na naamini kabisa kwamba muuliza swali Mama Rita tuko pamoja kabisa.
Ya tuko pamoja kwa sababu hii ingine ametueleza namna kutoka ndani yake, hata nimeandika hizo vitabu. Asante, asante, Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Mama mchungaji Priska Mtoshobe, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwanza namshukuru mtumishi wetu Padre Vincent, asante sana, tumebarikiwa mno mno na masomo yako ya wiki mbili, ingawaje inaonekana kipindi ni kitamu mno na ni kipana mno.
Amen, amen.
Kama ungepata muda mwingine wakakukaribisha, tunaomba usikatae, maana bado najua sio mimi peke yangu, watu wengine wangependa uendelee. Swali langu nina maswali mawili, labda nyingine ni swali, nyingine ni la ufahamu tu. Ni kwamba hivi tunaota, ni kwamba tunaota kila siku, mtu unaota hata kama umesahau, yani ukumbuki kitu, unakuwa umeota au vipi?
Amen.
Yaani kwanza lazima ujue kwamba katika njia ambayo mimi okay, najibu namsaidia mtumishi Valence Vincent. Nasema ndoto na ni moja ya njia muhimu. Kuna ndoto, kuna sauti na njia zingine nyingi. Sasa endapo uoti ndoto kabisa, hiyo nayo ni mbaya, kwa sababu sasa utaweza kujua namna ambavyo Mungu anawasiliana na wewe, kwa sababu ndoto ni mojawapo ya njia inatakiwa, sio kwamba unaota kila siku au unatakiwa kuota kila siku, lakini at least Mungu akitaka kuzungumza na wewe upate taarifa kupitia ndoto.
Upewe taarifa, upate taarifa.
Sasa ukiona unaota ndoto mbaya, ndio maana tunafundisha zile njia za kujitoa ili uwe unaota ndoto nzuri. Na ndoto nzuri ikiota, Mungu akikuongoza kwa hiyo ndoto yenye maelekezo, ina maana itakusaidia kwenda mbele. Lakini jambo moja ambalo unapaswa kujua, shetani huwa anapenda kuvamia ulimwengu wetu wa roho, ana pollute. Sasa namna kufanya, lazima upambane na hiyo pollution, au anaiba hiyo njia. Unakuta mtu analala haotagi hata chochote. Hiyo nayo ni mbaya, inatakiwa ivunjike.
Amen. Labda kuiweka vizuri kwa pastor ameizungumza hapa, niliwahi kuombea watu wasioota kabisa. Wakati nafundisha ndoto na ndoto, nikaita kama wote kabisa njoo mbele, walitoka. Niliwaombea nikazibua lango lao la ndoto. Hebu sema kuzibua. Nikazibua, wakaanza kuota. Kwa hiyo kuna kitu ambacho, kuna picha ambayo kwa mfano huku Tanzania kuna lazima uweke line ya simu, ukiweka line ya Voda unapata mtandao wa Voda. Ukiweka line sijui ya Airtel unapata mtandao wa Airtel. Kwa hiyo kama fikiria umenunua simu alafu uweki line, maana yake haiwezi kukamata network yoyote, haiwezi kukamata. Kwa kuna wakati au bomba lipo hapo halitoi maji, mengine yanatoa. Kwa hiyo lazima uote. Kuna niliita watu wasioota nikawaombea, kwa sababu lazima Mungu, unapokuwa unaota, haijalishi unaota vibaya au vizuri, unaweza ukaota Mungu akasema na wewe. Upande mwingine pia wakipanga kitu cha hila juu yako wewe, utaota, utaona. Kwa hiyo lango la ndoto ni kitu muhimu sana. Huwezi ukaniambia ni Januari mpaka Desemba unajua sioti kitu. Watu kama hao wanaweza wakapata uvamizi, wakajikuta kuna mambo yanatokea kwa ghafla. Kiukweli inakuwa ni kwamba labda umeibiwa ile line kwenye simu yako uote, ndio maana upati hiyo network. Kwa hiyo nilivyoita watu wasioota walikuja, nikaomba, nikazibua lango la ndoto lao, nikalitakasa, nikasema Mungu, mlango uliweka kusema na wanadamu. Nakwambia wengi walienda kuota usiku ule, lakini kuna wengine ambao sio kwamba waoti, yaani wakiota tu wakiamka kimefutwa, kimefutwa. Yaani anafikiri hakuota, kumbe anaotaga, ila kinafutwa, hakipo kabisa, kama umezima mshumaa. Kwa hiyo ni vizuri kuachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto. Usiogope kwamba na afadhali nisiote kabisa kuliko niote mambo mabaya. Hapana, ni vizuri uote, hata kama utaota mabaya, Uyabatilishe kwa kanuni nilizozisema katika jina la Yesu, amen.
Amina, asante, nimeelewa.
Amen, amen.
Nina pointi nyingine ya pili mtumishi, mimi naomba zile pointi 5 za kufanya wakati wa ndoto mbaya, namba 5 nimeimisi, naomba uirudie tafadhali na neno lake.
Namba 5 nimesema baada ya hapo, omba ufalme wa Mungu uje. Omba ufalme wa Mungu uje kwenye ile eneo ambalo umeliotea, hicho kipengele ambacho umekiotea vibaya. Mathayo 6:9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Baada ya hii kanuni zote, ile ya 5, omba ufalme wa Mungu uje. Kama umeota kwenye ndoto inahusu kipengele cha ndoa ndicho ulichoota, kipengele cha uzazi, kipengele cha afya, ukishapitia zile zote, na nikuweke tu tahadhari, moja isitangulie, lazima ianze na ya kwanza mpaka ya tano. Ya tano isianze ya kwanza kama nilivyokuwa nimekupangia. Ukishamaliza hapo, omba ufalme wa Mungu uje hilo eneo. Ufalme wa Mungu ukija kwenye hicho kipengele, basi mapenzi ya Mungu sio ya shetani, mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye hicho kipengele. Mathayo 6:9.
Ubarikiwe mtumishi, asante.
Amen.
Amen, amen, amen. Na katika hilo basi naomba niweke nukta kwa sababu Team 70 line yao iko open kwa muda kule, na mtumishi wa Mungu Mgodo nafahamu kwamba yuko line up kule, amekuwa na subira ya Mungu aliopewa kuweza kusubiri wateule wengine kutoka katika laini hii kutoka hapa kwenda kule. Kwa maswali najua yako mengi kama tunavyofahamu na kama ambavyo wengi mmeweza kuchomekea suggestions katika dawati letu, basi tufikirie jinsi gani ambavyo tunaweza kuendelea na somo hili katika majuma yajayo. Kwa hivyo naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Nichukue nafasi hii kukushukuru mno mno mtumishi wa Mungu mhubiri na mwalimu Valence Vincent pamoja na mtumishi wa Mungu Jesse pale mlipo asubuhi ya alfajiri huko nyumbani Dodoma, Tanzania. Lakini nafahamu kabisa kwamba mjapata nafasi ya kupumzika kutokana na ile semina ambayo mnaifanya kuombea taifa katika kipindi hiki cha uchaguzi, na inaendelea vile vile. Kwa hivyo tunawashukuru sana sana katika hilo. Sitaki kuwachukulia muda zaidi, lakini naomba nichukue nafasi hii dakika moja iliyobakia nimkaribishe tena hewani kabla ya nafasi nzuri ya kuzungumza mchungaji kiongozi wa huduma ya kanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua, ili aweze kutoa nasaha zake na kutuarisha kipindi chetu cha jioni hii kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana Brother Jerry, na kushukuru wewe na dawati zima la Bible Study, lakini pia niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Valence Vincent pamoja na mgeni ambaye ameambatana naye kwa kuwa baraka katika madhabahu yetu. Kama tunavyojua, Mwalimu Valence amekuwa baraka sana sana tangu tulipomjua mpaka leo amekuwa baraka, na mafundisho yake siku zote, hakuna siku huwa tunasema tumetosheka. Siku zote tuna hamu ya kumsikia zaidi na zaidi. Nami nimshukuru sana Mungu kwa ajili yako mwalimu pamoja na mgeni wetu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amina.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana.
Asante mchungaji.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutuarisha kipindi chetu kwa siku ya jioni kwa sala hiyo. Na kwa mara nyingine basi tuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja katika sehemu ya pili ya somo hili la Bible Study. Tunawashukuru tena. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70, tafadhali tukutane line ile nyingine ya Team 70, wameshaanza dakika chache zilizopita. Prayer line itarudi tena saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Tukutane tena wiki ijayo basi katika kipindi kingine cha Bible Study kwa siku ya Alhamisi. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.